Yes, talk of the town right now ni kuhusiana na freestyle session ambazo zimetoka. Everybody know kwamba ilitoka namba 5 ya Young Lunya au vipi eh? Chana sana mle ndani, andika mashairi yake. Of course watu wengi wameisikiliza sana hii ngoma na alizungumzwa Young Killer Msodoki. Young Killer pia akafanya yake, yeye amekuja na freestyle session namba 6 imetoka. Utamaduni sasa hivi wa hip hop umezidi tu kwenda pale, au sio? Hiki ni kizazi cha nne cha hip hop ya Bongo Tanzania ambacho kinawakutanisha watu kama akina Young Lunya, akina Young Killer Msodoki, na wanazidi tu kurepresent kufanya vizuri kwenye game. Watu kama kina Rapcha wanahakikisha kwamba hip hop na utamaduni wake unakuwepo tu pale kuhakikisha kwamba game ya TZ inazidi kusonga. Sasa good news ni kwamba sio tu wasanii wa hip hop wenyewe, hata wasanii wa Bongo Flava wanaonesha kuizimikia issue ambayo inaendelea ya diss track kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer Msodoki all the way from Lake City Mwanza. Moja kati ya wasanii ambao wameonesha reaction ya moja kwa moja ni msanii Harmonize. Harmonize ameshindwa kuvumilia kwa hichi ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, kwa sababu ukiangalia kuna positive impact kupitia hizi ngoma zao ambazo wamezitoa, umeelewa? Harmonize bwana, kupitia Insta story yake amesupport hichi ambacho kinaendelea kati ya Young Lunya na Young Killer Msodoki, au vipi? So aliweka wimbo wa Young Lunya kupitia Insta story yake, ali screenshot, na ukiangalia hapa freestyle session namba 5 ya Young Lunya ilikuwa namba 3 on trending pale YouTube, huku ikiwa na watazamaji 200,000 na zaidi ya 80,000, ambapo imetoka siku 4 zilizopita wakati anaweka hii screenshot. Akaweka linki hapa ya watu waende YouTube kwa maana ya wacheki freestyle ya Young Lunya, au sio bana? Lakini pia baadaye akaweka tena freestyle session number 6 kutokea kwa Young Killer Msodoki, na akaweka pia link ya YouTube ili watu waende kule wakaitazame hii freestyle number 6. Lakini akaandika juu, sema kimeumana, akaweka emoji za kunyoosha mikono juu kwamba ana appreciate kitu ambacho Young Killer Msodoki pamoja na Young Lunya wanakifanya, au vipi eh? Lakini Harmonize ya kuishia hapo, akaenda tena mbele kwenye Insta story iliyofuata akaziweka ngoma zote mbili, au sio? Ukiangalia hapa ni ngoma ambazo zimefuatana, moja ikiwa imetoka siku 4 zilizopita, lakini nyingine ikiwa imetoka siku moja tu iliyopita, kwa maana ya freestyle session namba 5 ya Young Lunya lakini pia freestyle session namba 6 kutokea kwa Young Killer Msodoki. Alafu akaandika TZ Hip Hop Stand Up, love to see this. Akaweka tena emoji ya kunyosha mikono juu, kimaanisha kwamba anapendezwa na kile ambacho kinaendelea kwenye hip hop ya Tanzania, kwa sababu inazidi kusonga mbele kupitia hizi diss track ambazo zimetoka, unafahamu bwana. So lakini Harmonize pia kuishia hapo, akaweka Insta story iliyofuata. Sasa hii Harmonize yeye amechagua upande hizi diss track kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer Msodoki. Harmonize ameamua kuchagua upande na ameandika hapa mini Team Lunya, mjue, akaka emoji za kucheka, akaka emoji za ku appreciate hapa, lakini pia akairudisha tena ile link ya ngoma ya freestyle namba 5 Young Lunya, umeelewa? Hivyo Harmonize yeye amechagua upande wake kwenye hizi freestyle ambazo zimetoka, na yeye ameuchagua upande wa Young Lunya, umeelewa? Ameuchukua upande ule wa freestyle session namba 5. Nadhani kwa wale ambao wamesikiliza mashairi unaweza ukaona ni kitu gani ambacho Young Lunya amekizungumza, kwa sababu ni ngoma ambazo zina trend, watu wengi wamekwisha sikiliza, na kama bado hujasikiliza tembelea pale YouTube zisikilize zote, alafu tuambie ni nani kaua umndani kwenye hizi freestyle session. Utakumbuka pia Harmonize na Young Lunya wameshakutana kwenye moja kati ya ngoma ambayo inaitwa Bedroom Remix. Young Lunya yumo mule ndani, ameshirikishwa na Harmonize. Kwa hiyo sijajua kama Harmonize amechukua upande huo kwa sababu alishafanya kazi na Young Lunya kupitia ngoma hiyo hapo. It is what it is. Hayo ni maoni yake, lakini pia kila mmoja ana feelings zake, ana hisia zake. Unajua we differ, sifa mbalimbali tunatofautiana. Mtu mwingine anaweza akaikubali, lakini mwingine anaikubali. Sasa Harmonize amekuja public na kuonesha hisia zake kwamba yeye anaizimikia track ya Young Lunya freestyle number 5, au vipi bwana, kutokea kwa Mbuzi. Utafahamu pia Disaster Vina pamoja na Rapcha waliingia kwenye hii hapa hii wakafanya, lakini Rapcha alishindwa kuturudishia ngoma ambayo najibu ile tribulation ya Disaster Vina, ikaishia hapo. Rapcha hakurudi na majibu, umeelewa vizuri bwana. Kwa hiyo ndo hivyo, imekuwa ni nzuri sana hii kwa sababu inaimarisha pia utamaduni wa hip hop. Hip hop inazidi kuwa pale. Imekuwa ni vitu adimu sana kuona ngoma za hip hop zikiingia kwenye matrendi, Kama hivyo, ni ngoma chache sana ambazo zimekuwa zikipenya na zikiingia kwenye playlist tofauti tofauti, lakini pia kuja kwenye trending kama hivyo, umeelewa vizuri. Na juzi Diamond Platnumz alizungumza wazi kwamba wamwachie YouTube yake kwa sababu atatrendi ndani ya miezi 6 kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka 2024, yeye atakuwa tu yuko pale. Kwa hiyo wamwachie YouTube. Inakuwa ni ngumu sana kuona ngoma za hip hop zikipenya, lakini kwa hichi ambacho kinaendelea, of course wasanii wa Bongo Flava kama Harmonize ni msanii mkubwa, amekuja kusupport hichi ambacho kinaendelea, japokuwa amechagua upande wake fresh tu, lakini naye ameonyesha hisia zake. Wewe tuambie kwenye comment upande gani ambao wewe upo, lakini pia ni kwa namna gani hizi diss track zinachangia. Kuna vitu vingi vimezungumzwa mle. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Young Killer ni background academic ya Young Lunya. Amezungumza kwamba mshikaji wakati anamaliza kidato cha 4 alipata 0. We don't know. Young Lunya hajawahi kuiweka hiyo wazi, lakini Young Killer Msodoki amekuja nayo kama exclusive. Ni vitu vingi ambavyo vimezungumzwa. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa. Kwa hiyo it is what it is. Ngoma zimetoka, ni kazi yako sasa kwenda kuzipa sikio na kuja kutuambia hapa ni ngoma gani ambayo wewe imekubamba au vipi bwana. Hii hapa ni VOT ENT. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata michongo mingi mizuri zaidi ambayo inatufanya sisi tuzidi kufanya hichi ambacho kinafanyika hapa. Big shout out kwa Mama Sabrina Fashion kwa kutupa nguvu ya kufanya hichi ambacho tunakifanya. Of course hali ya hewa ni nzuri, lakini pia Mama Sabrina wameweka power kubwa sana ya kunipa energy mimi ya kufanya hichi ambacho ni nakifanya. Nikujulishe kwamba Mama Sabrina Fashion anapatikana mtaa wa Kaluta. Hapa naizungumzia Luxury Mwanza. Ukifika tu pale upande wa kulia, barabara ambayo inaelekea Lumumba Street, wako pale wanauza bidhaa zote za ndani ambazo zinapendezesha kasri lako, nyumba yako, geto lako. Kuna bidhaa tofauti tofauti za ndani, kuna mashuka, kuna maduvet, kuna makabati, lakini pia kuna viti fulani hivi amazing sana ambavyo ukiviweka ndani mnakuwa mna muonekano fulani hivi wa kitofauti. So feel the difference na Mama Sabrina Fashion, au sio bana? Yes, hapa ni VOT ENT. It's your boy Allen Sniper behind the MSC, but for now I'm out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.